Imekuwa ni tajamala, yaani upendeleo. Imekuwa ni saada na sudi, yaani bahati iliyo njema. I am here in Cuba, in the city of Havana. This is the land of Fidel Castro, the land of Che Guevara, the greatest revolutionaries of all the time. They were in the forefront to help Africans to regain their political independence. We are here in Cuba to celebrate Kiswahili as the language of liberation. And close to me is Dr. Kisembo Tendo. He is the leader of the youth in East African community. He's here together with me. And in a very special way, I would love to send my greetings to President Yoweri Kaguta Museveni. And I'm going to sign my two books, and I'm glad that the president of Uganda knows me. I am the boy you saw me speaking through TBC. I was speaking about Pan-Africanism and how African country can unite. I was speaking about the integration of East African community and unity of our continent, Africa. So much to learn from you. And I hope Dr. Kisembo Tendo will bring the books to you, Mr. President Yoweri Kaguta Museveni. Now, I would love to take this privilege to welcome Dr. Tendo to say what is in his heart and to the youth of East African community. You are most welcome, Daktari. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu. Kama ulivyotangulia kunitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Kisembo Ronex Tendo, ni mkurugenzi wa vijana wa shirika la Afrika Mashariki Fest. Tuko hapa jijini Havana nchini Cuba, ambapo ni makao makuu ya viongozi wana mapinduzi Fidel Castro, Che Guevara, Jose Marti na wengine wengi waliosaidia bara la Afrika na nchi za Latin America kupata uhuru wao kutoka ukoloni. Ni wakati mwema kukutana na ndugu yangu hapa Havana, ambapo yapo mengi ambayo tunashare pamoja tukiwa wanajumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekutana hapa Havana kwenye kongamano la kimataifa la Kiswahili lililoandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Balozi Humphrey Polepole, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Cuba. Ni takriban sasa siku 7 zimepita tangu tuwasili hapa Havana, na kama wadau wa lugha ya Kiswahili nimefarijika sana, na natumia nafasi hii kushukuru waandaaji wa kongamano hili. Mengi tumejifunza na nchi za Latin America zimekubali kupokea Kiswahili ikiwa ni lugha wezeshi, lugha unganishi na lugha ya kimapinduzi. Kwa hiyo nikiri wazi kwamba vitabu ambavyo ndugu yangu umeandika na vimezinduliwa hapa Havana jana, hakika vitamfikia Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Na vile vile ninacho kitabu ambacho nitakuwa na mkabidhi Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole ambacho kimezinduliwa na ni tribute ya Mwalimu Nyerere ambayo tumekizindua tarehe 14 mwezi wa 10 pale Butiama, siku ya Nyerere Day mwaka huu. Ndio.
Asante sana ndugu Daktari Tendo. Na wakati unazungumza nimetia saini kitabu hiki kimwendee Rais wa nchi ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na umeniahidi utamfikishia.
Ndio. Kitamfikishia.
Na hiki pia nimekitia saini kimfikie Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Ndio.
Na Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, tunafahamiana naye kupitia nilikuwa nikizungumza katika televisheni ya taifa ya TBC, akaniona nikizungumzia juu ya wanamajumui wa bara la Afrika, Na nikizungumza juu ya mvuvumko wa bara la Afrika, African Renaissance, akampigia simu balozi wa wakati ule, alafu kisha nikaonana na Balozi Fred Mwesige, na huyu alikuwa ni miongoni mwa wale vijana 27 waliopigana vita ya msituni, hatimaye wakapata madaraka katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo amekuwa ni mlezi wangu wa karibu sana Balozi Fred, ni koloneli yule. Fred Mwesige. Kwa kweli nitumie fursa hii pia kukionesha kitabu ambacho kinamuenzi Mwalimu Nyerere miaka 25
Ndio. Tangu alipoondoka.
tangu alipoondoka duniani. Mwalimu amefariki, lakini amegoma kufa, maana kwamba mawazo yake bado tuko pamoja nayo. Sasa hii forward ama utangulizi umeandikwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, akisema mengi kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na umesema hichi kitabu utampatia balozi wa Tanzania nchini Cuba, ndugu Humphrey Polepole.
Hii ndio nakala yake kabisa.
Hii ndo nakala ya ndugu balozi, na mimi kwa heshima kubwa nimeishika zawadi ile.
Ndio. Kabisa.
Lakini pia naona kuna jambo pasina shaka.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa hili jambo tungependa Watanzania walione.
Ndio.
Linasemwa ni kongamano la kimataifa la Kiswahili
Mbili.
2025, tuimarishe sauti yetu, tukiendeleze Kiswahili ni fahari yetu. Karibu Afrika Mashariki. Na bila shaka tutakwenda kufurahia tukiwa nchini Uganda. Karibu useme chochote.
Nashukuru sana.
Ndio.
Kabla sijapanda ndege kuja jijini Havana, Jumatatu iliyopita nilikuwa Ikulu Entebbe na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni.
Ndio. Ndio. Aha. Na Mheshimiwa Rais. Ndio.
Safari hii akaibariki kuja kwangu hapa na akaiwezesha vile vile.
Ndio. Ndio.
Naomba nitoe neno la shukurani tena kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniwezesha kuwepo hapa nchini Cuba safari hii.
Thank you Mr. President.
Kongamano la Kiswahili la kimataifa la mwaka 2025 tunawakaribisheni nyote Kampala, Uganda, ambao Uganda ni lulu ya Afrika.
Kabisa. The Pearl.
Kuna changamoto kwenye utumiaji na uenezaji wa lugha ya Kiswahili nchini Uganda.
Naam.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba kongamano hili itakuwa ni njia mojawapo ya kuwashawishi Waganda kupokea Kiswahili, kujua kwamba Kiswahili ni lugha wezeshi, ni lugha ya biashara, ni lugha unganishi isiyobagua. Na Mheshimiwa Rais kwa maneno yake nikimnukuu, alisema mawili makubwa: tuzingatie utumiaji wa Kiswahili, na pili tung'ang'ane tu iwezekanavyo mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uweze kupata matunda.
Aha. Waswahili tunasema hilo ni jambo aula, yani ni jambo kubwa. Hilo ni jambo dungudungu, pia ni jambo kubwa sana. Waswahili wanasema mwana mtambaa kule huwakaribia wazee wa kale. Nimepata bahati ya kuonana na kiongozi wetu wa vijana Afrika ya Mashariki. Kipekee sana tumshukuru Rais Yoweri Kaguta Museveni kukipigia chapuo Kiswahili na hatimaye tutakwenda kisherekea katika nchi ya Uganda 2025 kama bango linavyoonesha.
Ninalo neno moja la kuongezea.
Aha, karibu.
Katika jarida hili Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA wamefanya kutafsiri jarida hili na vitabu vyote tumekuwa tukiandika.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Baraza la Kiswahili linatafsiri kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni nakala upande wa Kiingereza, lakini ndani kuna Kiswahili, kwa maana ya kwamba mtu akisoma ujumbe wa kumuenzi Mwalimu kwa lugha ya Kimombo, baadaye anakutana na lugha yetu ya Kiswahili.
Aha. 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 Ya Kiswahili, lugha yetu ashirafu, lugha yetu akramu.
Yes.
Wazamani Waswahili walikuwa wanaimba shairi wanasema, Ni lugha gani nzuri inayotamba duniani, inayotupa fahari kutamka ulimini, ya kale tangu dahari.
Lugha ya Kiswahili.
Ah, ni lugha ya Kiswahili, lugha akramu, lugha ashrafu. Mimi ni kushukuru sana kiongozi wetu.
Nakushukuru pia.
Tuko hapa Havana nchini Kuba, Aha, tukisherekea Kiswahili.
Ndio. Kuba.
Wazee wa zamani walikuwa wanasema, je, Kisauni kutaota mvinde? Yaani kijiji kilicho mbali na pwani kinaweza kweli kuotesha mimea ya pwani? Tunasema kweli Kisauni kumeota mvinde, kwa maana tunaona mazao ya pwani ndani ya Kuba. Mungu akubariki sana, nikutakie kila la kheri.
Nawe pia nikutakie na safari njema.
Naam.
Majaliwa kesho tukianza safari hapa kurudi tulikotokea.
Ehe.
Wote waliokuja kushiriki kongamano hili na watakieni safari njema, waheshimiwa mabalozi, wabunge, mawaziri na wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili.
Aha. Ndio. Ehe. Ehe. Naam.
Safari njema tukirudi tulikotokea.
Ndio.
Panapo majaliwa kuna kongamano Zanzibar mwezi Disemba.
Aha. Mwezi Disemba.
Tutakapotoka Pemba basi mwaka 2025 habari zitakuja tukiwakaribisheni Uganda.
Ehe. Ehe. Aha.
Karibuni sana.
Asante sana. Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayoka huku nikiweseka kwendo wazimu. Naam, ulumbi kila pahala.
Amen.